Lakini kwa nini urithi wa dunia Kilwa? Ni maadhimisho ya kitaifa Kilwa, Kilwa kama sehemu ya urithi wa dunia. Nafikiri wote tunafahamu ukubwa wa Kilwa hasa katika historia yake tangia karne ya 9 mpaka karne ya 19 kama mji mkongwe. Kama ufahamu kuhusu Kilwa, Kilwa iliwahi kuwa nchi. Nchi kulikuwa ni mlango mkubwa wa biashara. Wenzetu wa Shirazi ndio walioujenga huu mji wa Kilwa, mlango wa biashara ya utumwa. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika Kilwa ambavyo vimeifanya Kilwa sasa iwe urithi wa dunia, hasa Kilwa Kisiwani na eneo la Songo Mnara, yote Kilwa, sehemu ambako wenzetu wa Shirazi walijenga majumba yao ya kifahari kama sehemu ya connection ya biashara zao. Kwa hiyo Kilwa Kisongo, Kilwa Kisiwani ndio urithi wa dunia. Urithi wa dunia, African Heritage, ni kitu ambacho kimetambulishwa na wenzetu wanaosimamia mambo ya utalii. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha hasa wenzetu wa Dar es Salaam, EFM Jogging Kilwa uko salama na tuko tayari kuwakaribisha wageni na kuwaonyesha mambo mengi ya utalii ambayo yanaendelea Kilwa.
Naitwa Abdullahi Saidi Kibusu, ni mkazi wa Kilwa Masoko, ni mwanachama wa City Vibe ambayo ipo Kilwa Masoko. Tunashukuru kwa tamasha hili kutoka TAWA kwa sababu wametufungua kwa upande wa vijana na pia wote wana Kilwa wote kwa ujumla, kuwa wana kitu fulani cha kutuonesha ambacho tunapo hapa Kilwa, na tunajivunia sana kwa bonanza hili kwa sababu tumepata wageni mbalimbali ambao wengine baadhi hawapajui Kilwa na hawajui Kilwa jinsi ilikotoka mpaka sasa hivi ilipofikia. Kilwa ni kubwa, tunajivunia kuwa tuna utalii mwingi sana Kilwa Kisiwani, Songo Mnara, Kilwa Pande na alkadhalika Njinjo. Kwa hiyo tunashukuru TAWA kwa kitu hiyo wamekifanya kwa siku hiyo ambayo ufunguzi wa bonanza ile ambayo siku ya tarehe 4 na maadhimisho kufanyika kesho tarehe 5. Kwa hiyo tunashukuru sana TAWA, na pia tunajivunia sisi vijana wametufungua kwa asilimia kubwa sana kuhusu Kilwa na utalii ambao tunao. Kwa hiyo nawaomba wawe na moyo na uthabiti na nguvu kutangaza utalii ambao tunao Kilwa, pia kuwakaribisha wageni ndani ya nchi na pia nje ya nchi, na pia kutupa fursa sisi ambao wakazi hapa Kilwa Masoko ambao tupo na hatujui jinsi ambayo thamani ambayo ya Kilwa sisi tunayo. Kwa hiyo nashukuru sana TAWA kwa bonanza hili na tunapongeza sana kwa tamasha hili, na pia nawaomba wana Kilwa wote wapitie TAWA ili kujua utalii wa kwetu hapa Kilwa, na wapite kutembea kuangalia utalii hapa wa kwetu hapa Kilwa, kwa sababu ukiangalia wageni ambao wamefika leo wamefurahi, wameona jinsi Kilwa ilivyo na walivyotegemea kuikuta Kilwa, wamekuta Kilwa ambayo ni watu wake wastaarabu, na jinsi tunavyokaa nao na kuongea nao na kuwapa ile story ya Kilwa wenyewe wamependa na watamani vile vile kukaa hapa na kujua Kilwa zaidi na utalii wake. Kwa hiyo sisi tunashukuru TAWA kwa bonanza hili. Kwa hilo tumeanza nao tarehe 4 hii na maadhimisho kesho tarehe 5 tutakuwa na viongozi mbalimbali kwa wilaya ya Kilwa, kwa mkoa wa Lindi.